Hapa panaitwa Uchumi Zone. Karibu sana. Tanzania imeshika nafasi ya 141 kwa kuwa na mazingira mazuri ya uwekezaji kutoka nafasi ya 144 mwaka 2018 kati ya nchi 190, hatua ambayo imechangiwa na mambo mbalimbali ikiwemo urahisi wa kulipa kodi. Rachel Chizoza ameandaa taarifa inayosomwa kwako na Asia Matona.
Mazingira mazuri ya uwekezaji nchini na urahisi wa kufanya biashara ni miongoni mwa mambo yaliyochangia Tanzania kushika nafasi ya 141 kati ya nchi 190 kwa kuwa na mazingira bora ya uwekezaji. Mkurugenzi wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC Godfrey Mwambe ametaja baadhi ya maeneo ambayo Tanzania imefanya vizuri ikiwemo urahisi wa utolewaji vibali vya usafirishaji mipakani na bandarini.
Maeneo mengi tumefanya vizuri, na eneo kubwa ambalo limetusukuma zaidi kufanya vizuri zaidi, ambayo inaonekana reforms zetu ni kubwa zaidi kuliko nchi zingine, ni eneo la protecting minorities. Hayo maeneo kwa kweli tumefanya vizuri sana, kwa hiyo tumetoka nafasi ya 131 mpaka 105.
Mwambe akataja maeneo ambayo yameonekana Tanzania haijafanya vizuri ikiwemo kuunganishiwa huduma za umeme.
Maeneo ambayo hatujafanya vizuri, getting electricity, kuunganishiwa umeme. Hii imetusumbua kidogo kwa sababu kwa jinsi ambavyo REA wanafanya kazi tulitarajia tupande sana. Sasa hatujajua vigezo gani ambavyo wametumia, lakini inatupa changamoto kwamba bado inawezekana ni eneo la kibiashara, REA inafanya kwa watu wote.
Eneo lililoibeba zaidi Tanzania ni kutoa sauti kwa wamiliki wa hisa chache katika makampuni makubwa tofauti na nchi nyingine. Na thamani ya soko la hisa la Dar es Salaam limeongezeka mpaka kufikia shilingi trilioni 19.09 ikilinganishwa na shilingi trilioni 18.98 kwa wiki iliyotangulia, ikiwa ni ongezeko la shilingi bilioni 110. Meneja wa miradi maalum ya soko la hisa la Dar es Salaam Emmanuel Nyalali amesema thamani ya hatifungani sokoni hapo iliongezeka na kufikia bilioni 33.35 ikilinganishwa na trilioni 18.98 katika wiki iliyotangulia.
Wawekezaji wa ndani walichangia asilimia 53 ya thamani ya manunuzi yote ya hisa, yani purchases turnover. Lakini ukiangalia kwa mwaka mzima mpaka sasa hivi, nikisema mwaka mzima ni kuanzia Januari mpaka sasa hivi, foreign investors, yani wawekezaji wa nje, mchango wao mpaka sasa hivi ni zaidi ya asilimia 90 ya thamani ya hisa zote, yani sales turnover ambazo zilifanyika sokoni.
Kinachofuata, rafiki yako Jacob Mbuya yuko tayari kwa ajili ya kuchukua viwanjani, kisha jukumu lake kubwa ni kuweza kukamilisha habari usiku huu wa leo. Ukiona umevurugwa, vitu vimevurugika, kichwa hakijakaa sawa, mfuko hujakaa sawa, jifunze kufurahi kwa sababu kuna jambo zuri ambalo linakuja katika kuvurugwa kwako.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.